Sema leo natuma tetemeko kila mahala fahamu zangu zilipotunzwa, zilipowekwa, ziliposhikiliwa. Sema kwa damu ya Yesu, natuma tetemeko, natuma tetemeko kama ilivyoandikwa, Paulo na Sila usiku wa manane wakiwa gerezani wakamwimbia Mungu mapambio na kumwomba Bwana, likatokea tetemeko, tetemeko la nchi, misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka. Leo ninaamuru litokee tetemeko katika ulimwengu wa roho, na misingi ya tatizo iliyonishikilia, misingi ya magonjwa iliyonishikilia, misingi ya vifungo vya umilele iliyonishikilia, leo itikisike. Sema itikisike, ili niachiliwe, ili niponyoke kwenye mikono ya adui zangu katika jina la Yesu. Mali yangu iponyoke, akili yangu iponyoke, vipawa vyangu viponyoke, huduma yangu iponyoke, akili yangu iponyoke, moyo wangu uponyoke. Sema leo na achia tetemeko kwenye ulimwengu wa roho, na ile misingi ya gereza langu, ile misingi ya gereza langu, gereza la kiroho, mahala ambapo nimekaa kwa muda mrefu, nimedumu kwa muda mrefu, leo nakataa ile misingi, ikiwa misingi hiyo ni alama za mipaka ya asili, leo na amuru itikisike ile desturi ya kule nikozaliwa kiroho au kimwili iliyonishikilia nisipige hatua, nibaki pale pale. Sema kwa jina la Yesu, na achia tetemeko, na achia mtikisiko kwenye ulimwengu wa roho. Sauti ya Bwana ii juu ya maji mengi. Sema na achia mvumo wa sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ivunjevunje leo kila taratibu, kila desturi zilizonikamata, zilizonishikilia, leo naponyoka. Akili iponyoke, uchumi wangu uponyoke, afya yangu iponyoke, watoto wangu waponyoke, uzao wangu uponyoke kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sikiliza nikwambie jambo moja. Kwa nini nakuongoza maneno hayo uyaseme? Ulimwengu wa roho huo unaongozwa na kanuni. Kanuni mojawapo ya ulimwengu wa rohoni ni ukiri. Kuna vitu hutavipata ingawa vipo mpaka ukiri. Ndiyo maana unaona Yesu anakuja amevaa mwili, Mungu amevaa mwili, ndio ameweka sheria hizo au kanuni hizo. Anapita anamwona mtu mmoja kipofu. Kipofu huwa anaonekana kwamba huyu ni kipofu. Kuna mengine huwezi kuyaona, lakini kwa kipofu huyu anaonekana kabisa ni kipofu, haoni, anaenda kukupapasa. Anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Hali ya kwamba Yesu anajua tatizo la huyu bwana kwamba ni kutokuona, lakini hamsaidii mpaka asikie anakiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake iko sheria kwenye ulimwengu wa roho ya ukiri, kwamba unapokiri maana yake ni nafsi yako imeamua kujidhabihu, maana yake umeamua kujipeleka, na ndipo unapokea haki yako. Kuna keshi huwezi kupewa mpaka umekiri. Yaani kuna ambao wako kwenye ulimwengu wa roho wana vifurushi vyako, wana package zako, lakini mpaka uzipate ukiri. Na ndio maana wale watu wavivu wavivu ukaambia kiri hakiri, au kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huwezi kupokea pale. Kwa sababu kuna vitu vingine unaposikia mhubiri au mtumishi wa Mungu amesimama mbele akakwambia kiri hivi, maana yake ameongozwa. Maana kuna kitu huwezi kukipata kwa kuomba wewe mwenyewe mpaka uongozwe maneno, mtu akutangulie. Lazima kuhani akutangulie. Kuna mahala huwezi kuvuka mpaka kuhani akutangulie. Na nikwambie, wakati wana wa Israeli wanatakiwa wavuke waende kwenye nchi ya ahadi, kulikuwa kuna mto Yordan. Na ule mto Yordan ilikuwa namna ya kupita sivyo kama Musa alipowavusha bahari ya Shamu, kwamba lazima ayapige maji. Maanake mahala pale ni namna nyingine tofauti. Lazima makuhani wabebe sanduku la agano, alafu nyayo zao wakanyage kwenye kingo za mito.